Ito moyaseo. Moyaseo ingi. Moyaine museo. Na mavinda onde. Malili ya mjambo. Riggy G amefika hapa leo. Na niko na maneno na nyinyi. Muko tayari na maneno? Muko tayari? Mimi nimekuja kusikiza ground. Malili mnasemaje? Ati Malili mnasemaje? Ati mnasemaje Malili? Hata hapa ni one term. Kabisa. Kasongo aende. Aende asiende? Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Ameharibu uchumi hajaharibu? Ameharibu kila kitu hajaharibu? Sisi tumekuja hapa na huyu kiongozi wetu hapa Makueni kuwasema safari ya kufukuza Kasongo imeanza. Muko tayari? Kwa sababu huyu jamaa ameharibu mambo ya payslip. Wafanyikazi wote wa public service na private sector amekatakata ile payslip, watu wote wamepata aibu. Serikali ambayo tunataka kuunda ni ya kurudisha heshima ya payslip. Hata hao polisi wako hapa ni watoto wetu, hata hao wanaumia. Hii polisi hii wako na shida, wakipeleka mabibi hospitali hakuna dawa, wamekatwa pesa, wanaumia. Sasa nyinyi polisi, tutachunga mambo yenu. Tunajua saa ingine mnaambiwa mtupige, lakini mkikumbuka mambo ya payslip, mkiambiwa mtupe tear gas pahali iko, mnatupa opposite direction. Polisi wasaidiwe wasaidiwe? Si ni watoto wetu? These officers, kama kuna watu wameumia kwa hii serikali ya Kasongo, ni maofisa wetu wa usalama. Wanafanya kazi usiku na mchana, wanaambiwa walinde pesa kwa benki na wenyewe hawana kitu kwa mfuko. Huyu alitudanganya ataweka pesa kwa mfuko, kuliko aweke pesa kwa mfuko, ile kidogo tulikuwa naye akafanya nini? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Muko tayari? Sisi tumekuja hapa kusema huyu kiongozi wenu Kalonzo Musyoka tunamheshimu na tunataka tuunde serikali pamoja. Muko tayari? Huyu kiongozi na jamii ya Wakamba mumetumika vibaya hapo mbeleni. Mwaka unakuja 2027 ndio ya kurudisha heshima ya jamii ya Wakamba. Si itakuwa sawa sawa? Na nyinyi muko na jukumu ya kuunga huyu kiongozi wenu mkono, na tumekuja kumuombea ruhusa, muachilie yeye, tutembee na yeye Kenya tukatafuta serikali. Mtampatia ruhusa? Mtamshikilia nyumbani chini ya chama ya Wiper? Unajua kiongozi atakuwa na nguvu kama ako na askari ya kutosha, na kiongozi atafaulu pale mbele huko juu kama ako na askari ya chama yake. Kwa hivyo hapa Makueni ni lazima msaidie huyu kiongozi, mpatie wajumbe, maseneta, magavana, ma MCA kwa chama chake cha Wiper. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Na mimi niseme asanti kwa huyu Engineer Zambia, ni rafiki yangu sana. Huyu mheshimiwa wa Kilome huyu. Huyu engineer mfupi huyu, huyu ni hatari huko bunge. Mtamshikilia kwa sababu ni mtu ambaye ako na msimamo na ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye bunge iliyopita. Kwa hivyo sisi tumekuja kusema nyinyi Wakamba na sisi watu ya pale mlimani, we are cousins. Kweli ama uongo? Sisi ni makazini, si makazini? Makazini wakiongea iko makosa? Tukiungana iko makosa? Tukitafuta serikali pamoja iko makosa? Sisi tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu makazi hatukuwa tunaongea. Sasa tumejuana na kusema makazi ni wakae pamoja. Mko tayari? Tushikane tufukuze Kasongo? Tufukuze yeye. Unajua sasa ametumana hapa Ukambani. Anatuma mtu ya standard 6 ati kusomea Kalonzo. Ni madharau si madharau? Sasa wewe Kasongo, hata kama unataka kusomea huyu kiongozi, huyu wako na PhD, alikuwa waziri, amefanya, alikuwa amekuwa vice president, ni kiongozi anaheshimika. Wewe unatuma mtu ya standard 6 ati akuja msomee. Ni madharau si madharau?
Na unajua hii serikali ya Kasongo shida yake, kwa nini tuko kwa shimo? Advisors ya Kasongo wawili, moja ni ya standard 4, ingine ni ya standard 6. Si lazima tumepata hasara? Sasa ndio wamekuja hapa Ukambani wanazunguka na pesa. Wacha nichanue nyinyi, nichanue nyinyi. Nimchanue. Alikuja pale kwetu kwa mlima, tukampangia. Si anabeba pesa na magunia na inatolewa na container na ile forklift. Pesa yako na mingi ile ameiba. Sasa tukasema pale kwetu ndovu hawezi zikwa na pembe, lazima tung'oe alafu tuzike ndovu, si ndio? Ndovu tutazika, hatutazika? Tung'oe pembe, tusing'oe? Muko tayari? Sasa anapangiwa baada ya 2 weeks anakuja hapa. Sasa mpango ni hii. Si anakuja uongo? Ni muongo si muongo? Si atakuja kudanganya nyinyi? Sasa nyinyi Wakamba mchanuke. Msikubali kusikiza uongo bila kulipwa vizuri. Si ndio? Tumekubaliana? Sasa pale kwetu tulisema kusikiza uongo kabla hujatoka nyumbani, chifu amekuita na mzee ya mtaa, kwanza anakuachia 2,000 nyumbani, ndio ukuje usikize uongo. Hapo tumekubaliana. Kupigia yeye makofi unaongeza 1,000, na kucheka kumuonesha meno unaongeza 500. Tuko mbele, hatuko mbele? Mtanyoa hii mtu amtanyoa yeye? Mtamnyoa. Lakini hiyo pesa usipeleke nyumbani, ukule tu hapa kwa town, kwa sababu iko na damu ya Gen Z. Huyu Kasongo si ndiye aliua Gen Z? Yule Mestiesa analeta hiyo pesa ndiye alitumwa kuua watu. Sasa hiyo pesa ukulie hapa town. Kama uko na deni ya Shylock ulipe. Kama unakunywa mbili tatu ya kutafuta usingizi, ukunywe utafute usingizi. Tumekubaliana? Lakini usilipe school fees na hiyo pesa. Usinunue mbuzi na hiyo pesa. Hata kama bibi unampenda, usimpelekee nyumbani, muite hapa town. Hata kama yeye atakunywa moja ya kutafuta usingizi, iko makosa? Iko makosa? Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Kasongo ni one term, one term, one term, one? Asanteni sana, thank you very much.